Akasema haki ya kwanza ya mtoto kwa baba yake, amchagulie mama ambaye hatojihisi aibu kwa mama yake. Haki ya kwanza kwamba yani haki yako wewe baba, mchagulie mwanao mama bora ambaye hatojihisi aibu kuwa mtoto wa mama huyo. Yani haki ya kwanza ya mtoto ni umchagulie mama bora. Haki ya kwanza. Haki ya pili, umpe jina zuri, ndo hoja yake ilikuwa. Haki ya pili kwamba mtoto ana haki kwa mzazi wake kupewa jina zuri, kwa sababu jina ni majaliwa. Inna minal ismi nasibu, katika jina kuna nasibu, yani kuna kiwango fulani cha maisha atakayoishi mtoto huyu kitatokana na jina ulilompa. Mimi naitwa Msafiri, na kwa safari si jambo kabisa sana, kiguna njia Tanganyika nzurure, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kwamba mzazi asitumie, ndivyo ndugu yangu nilimsikiliza vizuri, kwamba mtoto lisiwe bango linaloeleza matatizo aliyoyapitia mama au baba wakati wa ujauzito wake, kwamba wakati mimba ya mtoto huyu baba alikuwa na misukosuko, basi ndio linakuwa posta, bango litakaloeleza matatizo aliyoyapitia, masumbuko, mateso. Baba alikuwa na kesi, sasa mtoto ndio bango linaloeleza matatizo, anaitwa kesi. Wakati wa ujauzito kulikuwa kumejitokeza shida fulani ya maisha, mtoto anaitwa shida, anaitwa mashaka. Hii shida ndio umemchagulia mtoto wako majaliwa yake. Haki ya pili anasema, haki ya tatu, akupe maadili na tabia njema, lakini pia mahitaji yako ya msingi. Haki ya tatu ina A, B, C na D. Akupe adabu. Yani ni mtoto haki yake yeye apewe maadili yaliyokuwa mema. Imarisha maadili, kwamba kumbe jukumu hili ni la mzazi kuhakikisha anamlea mwanaye katika maadili yaliyokuwa bora. Ni haki ya mzazi amlee mtoto wake katika malezi yaliyokuwa sahihi, ni haki. Sasa huyu mtoto akasema, katika hizi haki zote ambazo mimi umesema ni haki zangu kwa baba, baba yangu hakuwahi kunipa jina hata moja, hakuwahi kunipa haki hata moja. Kwanza, baba yangu amewazaa ndugu zangu katika wanawake huru, lakini mama yangu mimi alikuwa mjakazi. Kwa hiyo chochote kinachokifanya naaibishwa kupitia mama. Unaelewa sijui? Kwamba hao ndugu zangu wote kwenye ile inafanana na hiyo aliyosema familia kiwanja, sio? Familia kiwanja, kwamba mtu anakuwa na mke mmoja, pengine amefariki au ameachana, analelewa na mtoto, anaoa mke mwingine, anamlelea mtoto, si ndio familia kiwanja? Kama kuna watu wanakumbuka kwenye hivyo vigezo vya familia. Kwenye mfumo wa familia viwanja, wapo watoto leo wako mitaani kwa sababu ya familia viwanja.
Allahu Akbar.
Ndio. Umemuoa mke mwingine analea watoto ambao sio wake. Mentality iko kwamba mama wa kambo si mama. Anaweza mwanao akakushtakia baadhi ya changamoto anazozipitia kwenye malezi ya mama wa kambo, wewe unapuuza kwamba hamna, ni kwa sababu tu huyu mtoto huyu sio mama yake. Yale matatizo anayoyapitia akikueleza, ukikaa na mkeo kitandani analia, kuonyesha kwamba mtoto wako anamsingizia, anataka kumvunjia mji wake. Unaamka asubuhi unampiga mtoto, hana tena pa kukimbilia zaidi ya mtaani.
Jalalu.
Mtaa, si wanasema mtaa haujawahi kubeba mimba, hakuna watoto wa mtaani.
Waliozaliwa na mtaa wanazaliwa pengine na matatizo ya familia kiwanja, changamoto. Tumeruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini kwa hekima maalum. Raha yako ya kujifunika shuka isiwe ni mateso kwa watoto wako.
Sahihi maneno. Sahihi maneno.
Unajali tu miki dume, miki dume, lazima masna, tunahamasishana. Yuko mtu mmoja anasema, unajua usipokuwa na wake wawili wewe sio mwadilifu.